Bana, mambo vipi? Niko na shabiki wa Simba Sports Club GB 64, lakini leo tumemkosa Aisha GB 64. Hii ina maana gani GB 64? Kwanza unaanza na vuvuzela.
Ni furaha tele, ni furaha kubwa. Ndio maana umeniona muda wote yani niko na vuvuzela.
Mimi nataka tuanzie hapa bwana, wadau wanamuuliza Aisha GB 64 yuko wapi?
Mwanangu yupo, yule ana mambo mengi. Sio kama wanavyozani wao labda yule alikuwa anatafuta followers sijui nini. Yule yuko kwenye masuala ya mpira, yule ni msomi. Yule ana mambo yake mengine. Kwa hiyo kile siku ile mlikuja mkamkuta, umeelewa bwana? Alikuja mara moja lakini ana program zake ambazo nimempangia anazifanya ili ila siku nikimhitaji, sawa naweza nikafanya nini? Akaja mkaonana naye, yupo ana furaha kubwa, timu yake simeingia bwana.
Imeshinda bwana, akapita roho.
Imeshinda goli 6, kanitambia sana, ametamba vikali mno. Lakini mwisho wa siku nilichomwambia, mmecheza na timu ya aina gani? Ananiambia, oh, Chama kahusika kwenye goli 5, wewe kwako nani Jean Charles Ahoua amehusika kwenye goli 4. Nikamwambia Jean Charles Ahoua amecheza na wachezaji 11 wametimia. Chama wachezaji 8, golikipa wa 9, wawili wamepewa red card. Ndio maana Chama akaanza kuonekana. Akataka kwanza kulia, anampenda sana Chama.
Bwana Ally Kamwe alimwalika bwana kwenye aenda kashuhudie akafaidi raha za Champions League. Akamwambia mwamba GB 64 mlete mwanao bwana faidi raha huku. Hatukumuona bwana pale Chamazi.
Unajua ndio maana mimi nikasema usemaji wa sasa hivi unahitaji watu wenye elimu. Unajua mtu mwenye elimu hata siku moja hawezi kuwa na bifu, kwa sababu anaelewa nini maana ya neno michezo na nini anaelewa nini maana ya utani wa jadi. Pamoja anavyoibeza Yanga, yeye anaibeza Simba, lakini mimi siwezi mimi Ahmed Ally aweza tukafanya tukammind nani Ally Kamwe, na Ally Kamwe aweza akammind Ahmed Ally, aweza akammind nani GB. Na ndio maana sometimes unawakuta wako pamoja wanacheka, wanataniana. Yani ule ndo maana ya neno utani wa nini wa jadi. Kwa hiyo pale wasomi wamekutana. Kwa hiyo msomi siku zote huwa haekagi bifu, na ndio maana umeona pale kwenye statement yake kaanza mwamba GB 64, ina maana ananikubali na mimi mwenyewe namkubali Ally Kamwe. Na ndio maana hata kipindi kile Manara alivyofunguliwa, sawa, mimi nilikuwa natembea na Ally Kamwe kwamba Ally Kamwe ndo msemaji sahihi wa Young Africans. Umeelewa? Kwa hiyo ndo vitu vya kawaida, kwa sababu tunapoenda usemaji wa sasa hivi sio ule usemaji wa kizamani. Usemaji wa sasa hivi unataka uwe na elimu na kile kitu, umeelewa, unakielewa kile kitu, yani unakifahamu kiundani, sio kutunga tu propaganda propaganda. Vitu kama hivyo havipo. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa mpira sio uadui, tofauti na mashabiki wengine wanavyochukulia kwamba GB 64 akisema Yanga basi anichukulie tofauti, au Ally Kamwe anaposema Simba mimi nichukulie tofauti. Ndio maana neno utani wa jadi, ndio maana wana hajamaindi na wala mimi sikumaindi, umeelewa? Na wewe ukitaka kujua kwamba utani na Simba na Yanga hatuzuliani, mimi nyumbani kwangu nina mtoto ambaye anapenda Yanga, mtoto wangu wa kumzaa. Sasa mimi nawezaje kuwa na bifu na mtu wa nini, mtu wa Yanga? Ina maana mwanangu nitamweka katika hali gani? Nitaonekana mtu wa ajabu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vitu Simba na Yanga zilivyo. Familia moja unakuta ndani yake kuna Yanga, kuna Simba. Kwa hiyo unawatukanaje zaidi watu wa Yanga? Umeelewa? Au kwenye familia moja kuna watu wa Yanga na watu wa Simba. Mtu wa Yanga anawezaje kuwatukana sana watu wa Simba? Kwa hiyo ni mambo ya utani, yani just a jokes. Sawa, ambazo hizi jokes ndo zinapelekea hivi vilabu kuweza kufanya nini? Kufanya vizuri. Kwa hiyo ni changamoto tu tunapeana ili vilabu viweze kufanya nini? Kuwa endelevu.
Tuanzie hapa GB 64. Jana mmeshinda ushindi wa kishindo kweli kweli. Ni kama Simba mpya imezaliwa, lakini pia kuna watu wanasema Simba ile ambayo ilikuwa misimu minne mfululizo mnachukua back to back, ukilinganisha na hii wanasema hii bado. Nataka kusikia kutoka kwako, vipi? Ni ile Simba au bado pia?
Wao sasa ndo waendelee kusubiri. Wao ndo waendelee kusubiri. Umeelewa? Hata ukichukua Simba ile haijawahi kucheza mechi mbili mfululizo tupate goli 7. Pointi 6, goli 7, clean sheet 2, hatujaruhusu goli hata nini? Hata moja. Umeelewa? Kwa hiyo mambo taratibu, yale walioyazoea wana Simba wavumilie, wanywe mtoli, nyama watazikuta chini. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, Simba hii itakuja kuwa bora kuliko ile, kwa sababu hii kwanza itadumu kwa muda mrefu kutokana na aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Wachezaji ni wadogo, wachanga, bado wana uhitaji wa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Tofauti na wachezaji wale walikuwa nao wea tunani, hawana pa nini pa kwenda. Kwa hiyo mimi naona Simba hii itakuja kuwa bora kuliko Simba ile.
GB 64 Ahoua Jana alikuwa ni man of the match. Vipi, makelele zilikuwa nyingi mwanzoni, pia mchezaji wa kawaida, mchezaji wa kawaida, lakini sasa kakiwasha kweli kweli, kafunga pia goli la jana.
Ndio maana nikasema wanywe mtoli, nyama watazikuta wapi? Watazikuta chini. Yaani ule msemo una maana kubwa sana. Yaani maana yake usiwe na papara. Hawa ni wachezaji wanapitia nyakati tofauti tofauti. Leo atacheza vizuri, kesho atacheza vibaya. Jean Charles Ahoua au wachezaji wengi wa Simba wametoka kwenye vilabu vidogo, kwenye nchi ambazo ligi zao ni ndogo, mashabiki wao ni wachache. Amekuja Simba, amekuta Simba ni timu kubwa, timu namba 5, namba 6 mpaka namba 7 barani Afrika. Simba inasomeka mpaka duniani, mpaka rais wa FIFA anaijua nini Simba ni timu ya aina gani. CAF kwenye graphics zao wanajua Simba grafu yao iko vipi katika kucheza mashindano ya nini ya kimataifa. Na vile vile mashabiki wa Simba ni wengi mno. Simba ni timu namba 2 au namba 1 miongoni mwa timu yenye mashabiki wengi wenye mvuto ambao wanaisupport timu yao kwa 100% sawa kuelekea nini uwanjani. Umeelewa? Na ndio maana wakapewa tuzo ya mashabiki nini, mashabiki bora. Sasa mchezaji anapokuja akiangalia ile Simba Day full house, anaangalia kwenye mechi watu wamejaa. Kwa hiyo timu aliyotoka watu ni wachache. Ndio maana unakuta pressure inakuwa iko juu kwao. Ndio maana unakuta wanashindwa, wanakuwa nini? Wanakuwa out of confidence. Kwa hiyo anabadilika taratibu taratibu ili azoee ile hali, ndo anakupa kile kitu unachokitarajia wewe. Sasa yule ndo Jean Charles Ahoua, na pale bado mmoja anakuambia hapo bado. Wapenzi wa Simba kabla ya mechi ya jana alizungumza jana yake kwamba wapenzi wa Simba watarajie makubwa, tayari ishaanza kuizoea ligi yenu. Na kama uliangalia jana kiufundi, au amecheza kwanza alikuwa anapenda sana kupita kati, lakini baada ya kugundua timu za Tanzania zinacheza sana compact katikati, au akawa anatokea wapi? Pembeni. Hata goli alofunga akatokea wapi? Pembeni. Akishatokea pembeni ndo anakuja anatengeneza, kwa ana utanua uwanja. Akishatanua uwanja maana yake lazima mabeki watawanyike. Kwa hiyo atapata zile nafasi za kufanya nini, na yule ukishamruhusu, ukishamwacha mita 2 huwezi kumkamata Jean Charles Ahoua. Na lile goli kama uliangalia vizuri, lile goli kama goli alofunga Ronaldinho Gaucho wakati huko AC Milan, ni vile vile ipo mnadhani clip yake. Umeelewa? Yeah, umeiona ile wameitoa chini ya Ronaldinho Gaucho juu ya nani? Ya Jean Charles Ahoua. Ni vile vile. Sema Gaucho amechukua mtu mmoja, yeye amechukua watu wangapi? Wawili. Alafu engo ni ile ile. Kwa hiyo ina maana ni mchezaji ambaye anacheza huku akiangalia wakubwa wa mpira, malegend wamefanya kitu gani, kwa hiyo na yeye anafanya nini? Anaiga. Hapa ndo unapata somo kwamba mtu mwenye akili, mwenye umri mdogo anakuwa na akili nyingi. Yaani kichwa chake akili inataka na mwili unafanya nini? Unataka. Mchezaji, wewe ushawahi kumuona Chama anafunga goli design kama ile?
Niliona lile la kisigino lile na nkane lile.
Ah, lile la kisigino lile si karibu.
Lile la karibu lile.
Umeelewa? Tunataka magoli ya mbali kama haya nje ya mita 20 na. Umeelewa? Alafu shuti kali. Lile alifunga Sako mechi na nani? Na Mbeya City ilikuwa. Kama unakumbuka wakati Chama anatolewa, anaingizwa Sako, watu wanalalamika, Sako anaenda kuwaonyesha kwamba mimi ni zaidi ya nani? Zaidi ya Chama. Anachukua watu wawili anapiga mashine mita kama 30 na kitu. Kwa ndo magoli kama yale wanafunga wachezaji wadogo wenye misuli ambayo akili zao zinataka na miili nayo inafanya nini? Inataka.
Bana, jezi namba 17 Deborah Fernandez kama sijakosea. Vipi ameivaa
Malizia ni MVP wa msimu huu. Umeelewa eh?
MVP wa msimu huu?
Ni MVP wa msimu huu. Yaani MVP lazima atoke Simba kati ya wachezaji hao watatu. Either Jean Charles Ahoua au Deborah Fernandez au Awesu Awesu. Hao ndo atakuwa ma MVP wa msimu huu, mmoja wapo atakuwa MVP. I'm sure, kwa sababu tayari Jean Charles Ahoua ana goli moja, ana assist ngapi? 3. Hata ligi ikisha leo MVP ni nani? Ni Jean Charles Ahoua.
Kwamba ikisha ligi leo ndo MVP.
Dogo mwenyewe anakuambia sijawahi kucheza mpira mimi afu MVP awe mtu mwingine. Ukiona hivyo hiyo ligi hiyo sio ligi ya kawaida.
Ina maana wakina Aziz Ki wakae pembe, wakae mbali.
Nakwambia wakae mbali. Aziz Ki mwenyewe, Aziz Ki anakuja anakwambia nimekuja kuangalia burudani. Nimekuja kumwangalia Jean Charles Ahoua, na Aziz Ki ndio alomrudisha mchezoni na Jean Charles Ahoua.
Unataka kuniambia kwamba ile mechi ya kwanza ile Tabora tulimuona Aziz Ki pale, ina maana alikuja kushuhudia ile.
Alikuja kumwangalia wenzetu wanapendana sana watu wa West Africa. Alikuja kuangalia ndugu zake, alivyomaliza mechi kamuita Karabu, kamuita nani Fernandez, akamuita pamoja na nani? Na Jean Charles Ahoua. Akaongea nao pamoja na Okajefa, watu wa West Africa wanapendana. Kaongea nao, kawapa morali, kamwambia kwamba bwana mimi MVP nilivyokuja hapa nilianza chini. Aziz Ki hujua alianza kama alivyoanza nani? Tena au afadhali mechi ya kwanza ya pili kashaanza kutupia.
Lakini Aziz Ki amekuja, alikaa takriban mechi 4, mechi ya 5 ndo anafunga mechi na Mtibwa. Kwa hiyo wenzetu hawana roho zile za nini? Za kwa nini? Kwa alikuja akampa moyo, na moyo kweli tumekiona kazi ya Aziz Ki imeonekana jana.
Djibril Fernandez, twende hapo. Jezi namba 17 imemkaa kweli kweli, yale matukio ambayo amefanya Chama msimu uliopita, tutegemee makubwa zaidi kwake.
Ameitendea haki ile namba, yani ni zaidi ya Chama. Yule mtoto ni ana hatari. Yani ana uwezo mkubwa. Umeelewa eh? Yani yule ana uwezo wa kucheza. Akianza na Mzamiru, Mzamiru huwa anacheza namba 8, yeye anacheza namba ngapi? Namba 6, kama typical defensive midfielder. Anatokea chini. Akishatoka Mzamiru yeye anapandishwa juu, afu nyuma huko anakuja Kagoma, sawa, au anakuja nani, anakuja nani? Augustine Okejepha. Kwa yule jamaa yuko vizuri, na hata akicheza namba 10 nadhani ndio litakuwa balaa zito. Umeelewa? Kwa hiyo namba 17 imepata mtu sahihi. Sio wao walivyoondoka Faisali namba 6 wakamleta Skudu Makudubela, akuitendea haki namba 6.
Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi Simba.
Makubwa mno. Yaani zaidi ya pale. Kwani kuna mtu sasa hivi hivi anamkataa Deborah Fernandez? Mpaka upande wa pili wanadai kwamba da hana haja ya kuchezea Simba.
Na ameclick mapema
Yaani wanatamani awe kwao. Wanatamani awe kwao. Lakini ndio bosi, hela ile hawana uwezo wa kumsajili, hela ni nyingi mno. Ni mchezaji ameletwa kwa hela nyingi. Sasa pale bado Ateba. Hebu fikiria Mukwala anatupia, anatoka Mukwala, anaingia nani? Anaingia Valentino Mashaka. Baadaye kuna jitu nje huko linakaa linajiuliza itakuwaje hawa masteka ndo wako hivi, mimi nikiingia nifanye nini? Atakuja kufa mtu goli 10.
bwana huyu Valentino Mashaka watu walimchukulia poa bwana na usajili wake. Lakini mechi mbili goli mbili sasa hivi. Nafikiri ndo anaongoza kwa magoli.
Ndio Watanzania tulivyo, Watanzania tuthamini vya kwetu. Na ukiangalia hawa wachezaji wa ndani wanapokuwa wengi kwenye timu, timu ndio inakuwa iko bora zaidi kuliko wachezaji wa nje wanapokuwa wengi. Azam wamefelishwa na kitu hicho. Azam ukiangalia timu yao ya msimu huu, wachezaji wa ndani ni wachache kuliko wachezaji wa nje. Wachezaji wa ndani wamecheza watatu tu. Sasa ile inakuwa inatupunguza morali, kwa sababu wachezaji wa ndani ndio wanaosababisha morali, wanaipambania timu kwa sababu wanakuwa na uchungu na taifa lao. Na hata mashindano ya kimataifa, iangalie Simba ilikuwa inafanya vizuri. Ilikuwa na Manula, ina Kapombe, ina Chabalala. Ina nani? Ina Erasto Nyoni, ina Mkude, umeelewa, ina Mzamiru, umeelewa, ina Dilunga, umeelewa, ina Rashidi Juma alikuwepo, ilikuwa na John Bocco. Umeiona hiyo timu? Ilikuwa na Shiza Ramadhani Kichuya, wote hao walikuwa wanatumika kama wanavyotumika wachezaji wa kigeni, wanakupa kitu kile kile wanachokupa. Kwa hiyo lazima timu iwe bora, wageni wanakuwa watatu, wamezidi wanne. Umeelewa? Kwa hiyo timu inakuwa na morali ya hali ya juu. Iangalie Yanga ilivyokuwa kipindi kile inaingia finali. Kulikuwa na Kibwana Shomari, umeelewa? Huko Lomalisa, kulikuwa na Dickson Job, kuna nani? Kuna Baka, kuna Mwamnyeto. Umeelewa? Hapa unamkuta Lydia Ucho ndo mgeni na Lomalisa ndo wageni. Ukipandisha juu kuna Mudasiri. Kuna Shwaboy walikuwa wanatumika wote hao. Umeelewa? Ukienda kuna Mzinze, wote walikuwa wanafanya nini? Wanatumika. Kwa hiyo ndio maana unakuta timu inakuwa na morali muda wote, watu wanafanya nini? Wanapambania timu yao. Hata timu yao ya sasa hivi Yanga, ukiangalia bado unakuta hii back four ya nyuma, sawa, wale mabeki watatu wanakuwa na morali ya hali ya juu sana katika kuipambania nini timu pamoja na kina Mudasi. Ndio maana Yanga ikipotea, akiingizwa Mudasi lazima goli lipatikane, kwa sababu anajua anaenda kuipambania nini taifa langu.
Inaweza kuwa pia ni sababu kwa kocha Fadlu David kuwatumia wazawa sana nche kwenye klabu ya Simba. Tumeona katika mechi zingine.
Yaani hicho ndo kikubwa, wachezaji wazawa. Nenda hata timu za Algeria. Timu za Algeria kikosi kikubwa, wachezaji wengi wanakuwa ni wachezaji wazawa. Nenda Morocco, wachezaji wengi ni wazawa. Ukienda Egypt, wachezaji wengi ni nini? Ni wazawa. Na ndio maana wale wanakuwa, yani huwezi kuwafunga mpaka mechi ishe. Umeelewa? Yaani Egypt National Rally huwezi kuwafunga mpaka mechi ishe. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa na uchungu na timu yao, wanaipambania nini? Taifa lao. Umeelewa? Hata Wakongo unakuta wenyeji ndio wengi kuliko nini? Wageni. Kwa hiyo ndio maana timu inacheza katika morali ya juu. Lakini ukishakuwa na wageni wengi, wageni mechi ikishawashinda hawana nini? Hawana njia mbadala. Wanakuwa na relax kwanza, wanacheza wanalinda miili yao kwa sababu mpira ni ajira yao, wanataka wacheze kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanashindwa kujituma kama wanavyojituma wachezaji wa nini? Wa ndani.